Mgombea mwenza wa kiti cha urais katika muungano wa Jubilee William Ruto pamoja na kinara wa NARC Charity Ngilu ndio waliongoza kampeni za Jubilee katika kaunti za Kitui na Makueni. Wakizungumza katika eneo la Wote, viongozi hao waliwaahidi wakazi wa maeneo ya Ukambani kuwa ni serikali ya Jubilee itakayosuluhisha matatizo yao ya miaka nenda miaka rudi.
Jubilee Coalition tuko na mpango maalum kwa Ukambani na kwa Makueni kuhakikisha ya kwamba sehemu hii isijulikane tena kwa molio ama kwa njaa, ijulikane kwa kuzalisha chakula na kwa utajiri.
Lazima kiongozi aonyeshe miaka yake ile amekuwa kwa uongozi, amefanya kazi gani kwa watu wake.
Tunaweza maliza shida za vijana kwa kuwapatia miradi ya maendeleo.
Hapo kesho mrengo wa Jubilee utakuwa mjini Mwingi, ngome yake makamu wa rais Kalonzo Musyoka.
Inawezekana tubadilishe National Insurance Fund iwe Universal Medical Fund, kuhakikisha kwamba kila Mkenya Makueni, watu wa Makueni wakiweko, Mkenya yeyote awe na kazi asiwe na kazi, anaweza kwenda hospitali akapatiwa matibabu.
Kutoka Wote, jina langu ni Duncan Khaemba na sasa nampisha mwenzangu Franklin Macharia aweze kutuelezea jinsi siasa zingine zilivyokuwa katika sehemu tofauti za nchi.
Mgombea kiti cha urais kwa tiketi ya muungano wa CORD, Waziri Mkuu Raila Odinga aliingia katika maeneo ya Moyale na Marsabit kwa kishindo. Hapa akawa ameandamana na mwenyekiti wa chama cha ODM Henry Kosgei, wabunge Joseph Lekuton na Chachu Ganya na viongozi wengine wa eneo hili. Odinga akawaahidi wenyeji kwa iwapo muungano wa CORD utashinda uchaguzi, basi utafungua mlango wa maendeleo katika eneo hili.
Kwa wale wafugaji, tumesema tutaleta bima ya ufugaji vile tulikuwa tumeahidi, na vile vile tutakuja hapa kujenga kiwanda hapa ya kichinjio, ili tunaweza kuchukua nyama hapa na kusafirisha moja kwa moja mpaka ng'ambo. Sawa sawa.
Odinga alisema kuwa tayari serikali inafanya miradi ya ujenzi wa barabara katika maeneo ya kaskazini mashariki.
Sasa barabara itakuwa nywee.
Kesho Odinga atapeleka kampeni zake huko Laisamis. Mgombea mwenza wa Odinga ambaye pia ni makamu wa rais Kalonzo Musyoka alikuwa katika kaunti ya Garissa. Musyoka akasema kuwa muungano wa CORD utashinda uchaguzi jinsi kura ya maoni inavyoonyesha na kuwataka wapinzani wao kuanza kukubali kura hiyo ya maoni.
Wanalia kwamba hawaamini ati kura ya maoni. Mimi nataka niwaambie, nilikuwa nikilia kama wao. Lakini Kalonzo na Raila walipoungana, wacha hata hii 51% kabla ya mwisho wa mwezi huu mtaona inafika 70 towards 80%.
Haya yanajiri huku mbunge wa Mbita Otieno Kajwang' akizindua kampeni yake ya kuwania kiti cha useneta katika kaunti ya Homa Bay. Mkoani Magharibi, mgombea urais kwa tiketi ya muungano wa Amani Musalia Mudavadi alikita kambi katika ngome yake ya kisiasa. Mudavadi alikuwa ameandamana na wabunge kadhaa wa muungano wake. Hapa akashambulia wale wanaopinga azma yake ya kuwania kiti cha urais, eti wakisema kuwa hana nafasi ya kuwa rais wa Kenya.
Wale wanajaribu kusema ati sisi tunaharibia wengine. Na kwa nini mimi nisipindue niseme Bwana Uhuru, mbona unaniharibia? Mbona niliseme Bwana Raila, mbona unaniharibia? Kwa hivyo hiyo porojo tuepukane nayo, kwa sababu ni haki yangu kama haki yako.
Mjinga akierevuka, mwerevu ako wapi? Si tumeerevuka sasa? Tumesema wapende wasipende, tarehe 4 March tunaenda kutoa one presidential candidate kutoka Western, anaitwa Musalia.
Hii leo muungano wa Amani ulizuru kaunti za Vihiga na Kakamega. Hapo kesho utatua katika maeneo ya Ololunga na Narok. Franklin Macharia, Citizen Nipashe.